Hivi umeshawahi kujua kwamba hawa mastaa bwana bila kuwa na makeup on wanaonekana tu wa kawaida kama sisi? Basi endelea kufuatana na sisi kwa kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment ili wa kwanza kuweza kujipatia update zetu zote. So leo nimekuletea top 10 ya mastaa ambao wanavyoonekana bila makeup na tuna Irene Uwoya. Of course sijakupangia katika mtiririko ili uweze kujua namba 5 mpaka namba 1, lakini nimekuletea listi ya mastaa watano. So Uwoya ndo huyu hapa anavyoonekana na makeup, then anavyoonekana bila makeup. Na hii unayoiona hapa ndio ngozi yake halisi kabisa. Achana na hizi za filter bana. Ukiangalia kwenye filter unaweza ukasema da, huyu ni bonge moja la peace, yani hana hata kile kiharala usoni, lakini ukweli ni kwamba in details kabisa wako na ngozi za kawaida kabisa kama za kwetu tu hizi ambazo tunazo, lakini always wamekuwa wakitumia filters ili kuweza kuhakikisha ngozi zao zinakuwa na muonekano mzuri zaidi katika picha. Lakini ukijaribu kuangalia picha zao za zamani ndio utaweza kugundua kwamba okay, kumbe ngozi ya Uwoya iko na texture kama hii hapa. Nani alikuwa anajua hii? So ukiangalia vizuri pia katika upande wa kushoto picha ina filter, upande wa kulia alipigwa na waandishi wa habari ambao wao hawajali bwana habari za filter. So ilileta pia gumzo kwamba he, kumbe Uwoya ndo anaonekana hivi. So tuachane na Uwoya bana. Lakini Wema naye ni moja kati ya pisi ambazo zikiwa natural pia zinakuwa nzuri, lakini hii ilikuwa ni enzi hizo. Enzi hizo Wema alikuwa hata akipiga picha bila makeup, bila filter, na bado alikuwa anaonekana bonge moja la pisi kali. Lakini kwa sasa hivi Wema bila makeup na filter hawezi kutoboa kabisa. Angalia hii picha ya mwaka 2006 wakati wa mashindano ya Miss Tanzania ambapo aliweza kuibuka kidedea. Afu angalia na hii picha ya miaka hivi karibuni uone hapa amepiga filter. Lakini hii picha pia ya mwaka 2010 fulani hivi bado alikuwa na kale kamuonekano kake ka ladha fulani hivi, unaona hata akipiga para ilikuwa fresh. Lakini sasa hivi kwa sababu tayari kauzee kameshaanza kusogea, kameshaanza kuattach maeneo yake, kwa hivyo anaona sasa hivi bila filter, bila makeup hawezi kutoboa na hawezi kabisa kupiga picha bila filter wala makeup. Lakini Wema alikuwa ni moja kati ya wasichana warembo sana enzi hizo, alikuwa anajiamini, anapiga picha na upara bila makeup, bila filter, na bado alikuwa ni pisi kweli kweli. Lakini jinsi umri unavyozidi kusonga, miaka inavyozidi kusogea, Wema amekuwa akibadilika siku hadi siku. Yani kila leo Wema uso wake umekuwa ukibadilika, na vile ameamua kujipunguza mwili ndio kabisa, kwa sababu naambiwa kuna umri ukifika basi mwili wako at least basi uwe katika uzito fulani. Lakini sasa yeye ameamua kujipunguza na kujikondesha, kwa hiyo hana budi kutumia filter katika kila picha yake, kwa sababu akipiga bila filter bana inakataa. Sio kama enzi hizi hapa 2006 alikuwa bonge moja la pisi, yani mwenyewe ukimwangalia tu unaona kweli huyu anastahili kuwa Miss Tanzania, kwa sababu anapiga upara, anapiga no makeup, alafu anapiga picha, alafu anakuwa yuko poa kabisa. Kwa upande wa Hamisa Mobetto tumeshindwa kabisa kupata picha ambayo hana filter kabisa, I mean hana makeup kabisa. Na hii ni kutokana, sababu yake ni kama ya Zari, mara nyingi amekuwa wakifanya hivyo, lakini tunaona kwa sasa hivi ameacha kidogo. Hapa alikuwa ni mdogo kidogo na tukabahatika kupata picha hii hapa moja ambayo ndio hana wanja, hana kope, hana lipstick, hana makeup on. Lakini Hamisa naye ni moja kati ya watu ambao hawajiamini, lazima apake makeup kuweza kufanya vitu zake, na kama hajapaka makeup basi ni lazima ukute katika hiyo picha kuna filter ya kufa mtu. So kupata details za ngozi ya Hamisa Mobetto imekuwa ni kipengele kweli kweli. So Zuchu huyu hapa ambaye na yeye pia amekuwa akijiamini, mara nyingi anapiga picha yake bila makeup, lakini filter imekuwa haimwachi mtu salama. Hizi ni picha ambazo alizipiga kabla hajatoboa. So hapa alipiga bila filter wala makeup, na umeona utofauti sasa kati ya picha ile ambayo haina filter na hizi zenye filter. Hapo ana makeup, yes, lakini filter imejaa mama. Hii ni picha ambayo imetoka katika wimbo wa ama Superwoman, ambapo watu wengi walikuwa bado hawamjui Zuchu, na hii ni picha ambayo alipiga kabla hajawa star. Nafikiri unaweza ukaona utofauti mkubwa uliopo kati ya Zuchu hawa hapa wawili, huyu hapa ambaye kwa sasa ni star na huyu ambaye bado alikuwa hajatoboa, na huyu ambaye amewekewa filter. Angalia details ya ngozi, alafu muangalie kwa sasa hivi anavyoonekana. Hapa anaonekana wa mtumba, lakini hapa anaonekana wa dukani, wa special. So usipate pressure tena ukasema jamani, mbona mimi ngozi yangu haiwi kama ya Zuchu? No way. Zuchu mwenyewe ako na ngozi kama yetu tu, kwa hiyo usijali wala nini. Umeona filter inavyofanya kazi? Yes, hana makeup, lakini filter je? Afu angalia hii aliyopiga na Tecno. Sijui ni Tecno Y3, sijui Hot 9 lakini amepiga alafu akakosa filter. Lakini aliyopiga na iPhone anaonekana peace.
Wewe mwenyewe angalia tu tofauti mkubwa uliopo kati ya hizi ambazo yuko na filter na hizi ambazo amepiga na Tecno ama Infinix ambazo hazina chochote kile. Nandy ni msichana ambaye anajiamini sana, amekuwa akipiga picha kadha wa kadha bila filter, I mean bila makeup pia, alafu zinakuwa yuko poa tu. Lakini zamani naye pia alikuwa mtumba kidogo, japokuwa ni pisi sawa, lakini kabla pesa haijamtembelea na kuweza kumbadilisha muonekano wake na kuwa na muonekano wa ki-rich auntie, tunaona alikuwa na muonekano fulani hivi ambao da sipopaka makeup basi inaweza ikaja kuwa zahma kidogo. Nafikiri mmeiona hiyo picha aliyopiga na Diamond Platnumz, eh? So tuachane na Nandy bana. Kuna huyu hapa jamani, nyie Lulu, yani Lulu hata asipopaka makeup, hata asipotumia filter, anakuwa ni bonge moja la pisi. So Majizo hajakosea kuchagua. Lakini kuna hizi picha ambazo zinamuonesha na utofauti. Unaweza ukasema huyu ni Lulu kweli ambaye tunamjua, mbona hata akiwa hana filter anakuwa mzuri. Of course hapa alipiga hizi picha wakati wa ujauzito wake, na unaambiwa ujauzito ulimpeleka puta kweli kweli, kiasi kwamba sura yake yote ikabadilika, ikavimba vimba, pua ikaongezeka na nini. So haya ni mambo ambayo yanatokeaga wakati wa ujauzito. Ukilinganisha na hii hapa, unaona sura yake imekaa tu, imechill, iko kama hata akipiga picha kwa karibu anaonekana yuko vizuri. Lakini zile picha nyingine kama hii hapa anaonekana yuko na sura kubwa. Hii ni kutokana na ujauzito. Nafikiri wanawake ambao mmejifungua ama mna ujauzito mnanielewa, eh? Lakini pia ukiangalia katika hizi ambazo amejiweka tu ka makeup kidogo, bado Lulu ni bonge moja la msichana mrembo kweli kweli. Yani wakiitwa wasichana ambao ni warembo, basi Lulu atapita kwa sababu urembo wake ni wa asilia kabisa. Urembo eh? Yeah. Urembo wake ni wa asili, hategemei makeup, hategemei nini, japokuwa yeye mwenyewe pia anapenda sana hizi mambo za urembo, makeup, filters na nini, lakini ukweli ni kwamba Lulu yuko na urembo wa asili ambao ameuchukua kutoka kwa mama yake bana. Lakini tuna Zari the Boss Lady, huyu msichana ambaye mwanamke mama ambaye hajiamini hata kidogo, yani picha zake 90% ziko na filter pamoja na makeup on kwa sababu hajiaminigi bana. Amefanya surgery kibao ili kuweza kutengeneza muonekano wake wa sura, ameongeza lips, akatengeneza mashavu na nini. Hizi picha nilizokuwekea hapa ni za zamani na hii hapa ndo tumeibahatisha ambayo hana makeup kabisa. Lakini utajiuliza kwa nini sasa unasema hana makeup wakati tunaona wanja na lipstick? Yes, iko hivi. Huyu bwana amekwenda kufanya tattoo ya wanja na tattoo ya lipstick ambazo hizi ni zile ambazo haziko permanent, ambazo baada ya miaka kadhaa inaweza ikatoka. So Zari aliamua kwenda kufanya wanja wake wa tattoo na lipstick ili asipate tabu ya kuwa anapaka paka wanja kila mara, na ndio maana hata ukiangalia picha zake nyingine yuko kitandani amelala, lakini bado yuko na makeup. Hii ni kwa sababu hizo ni tattoo na hazitoki, yani hata ukinawa uso na nini ukisugua hivi haitoki, na ndio maana ameamua kufanya hivyo ili kuepusha ama kuepukana na ile umepata ka dharura ka ghafla ukimbie, basi unaanza wanja wangu uko wapi, lipstick iko wapi, na vile inahitaji uzoefu kidogo ama ujuzi kidogo kuweza kupaka. Kwa hiyo yeye akawa amejiepusha na hilo. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Instagram The Third TV. Bye bye.